Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakukaribisheni kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, daima tumekuwa tukianza kipindi chetu na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imekuwa kana kwamba ni mwongozo wetu katika vipindi hivi au ni chachu katika vipindi hivi, ambapo katika hadithi hii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa ma minal anbiya'i min nabiyyin illa kad u'tiya minal ayati ma mithluhu amana alayhi albashar wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tab'an yawm alqiyama. Maana ya hadithi hii ni kuwa hakuna katika mitume wa Mwenyezi Mungu mtume yeyote yule isipokuwa mtume huyu alipewa miujiza, miujiza ambayo inawafanya watu wake waweze kuamini, waweze kutambua ya kuwa kile alichokuja nacho mtume huyu ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo hali hii inawapelekea watu hawa waweze kuamini. Mwenyezi Mungu mtukufu amefanya hivi kwa sababu batili imetawala, batili imeenea. Kwa hiyo mtume akija pasina uwepo wa hoja za wazi, mtume akija asipokuwa na hoja zilizokuwa madhubuti zinazothibitisha ya kuwa kile alichokuja nacho ni haki, basi kuna uwezekano watu wengi wakapotea pasina ya kuwa na elimu, wakapotea pasina ya kujua. Kwa kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu mtukufu akawapatia nguvu mitume hawa kwa kuwapatia miujiza mbalimbali, miujiza ambayo inathibitisha ya kuwa hiki ambacho wanakuelezeni hawa mitume, hiki ambacho kimekuja katika vitabu hivi mbalimbali vya Mwenyezi Mungu ni haki, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo nyinyi wanadamu mnatakikana mfuate mwongozo huu, kwani mwongozo huu ni mwongozo sahihi. Mwongozo huu si kwamba ni uongo. Kwa hiyo hakuna mtume yeyote yule isipokuwa alipewa miujiza, miujiza ambayo inawafanya watu wake waweze kuamini, inawafanya watu wake waweze kukisadikisha kile ambacho amekuja nacho mtume huyu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kuwa wa innama kana alladhi utitu wahyan auha Allahu ilayya, na kile ambacho nimepewa mimi, muujiza wangu mimi ni ufunuo, ni wahai ambao Mwenyezi Mungu mtukufu amenifunulia mimi. Fa arju an akuna aktharahum tab'an yawma alqiyama, ninatarajia nitakuwa na wafuasi wengi sana siku ya Kiyama. Kwa nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema hivi? Hii ni kutokana na kuwa kama tulivyobainisha hapo kabla ya kuwa miujiza mbalimbali ambao walipewa mitume waliotangulia, ambapo mfano wa miujiza hii pia vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipewa, kama tulivyokuwa tumeona katika kipindi chetu cha kwanza kabisa kinachozungumzia masuala haya, ni kuwa athari za ule ujumbe, athari za kile ambacho wamekuja nacho mitume hawa, athari za ile miujiza ambayo walikuwa wamekuja nao mitume hawa, athari zake kubwa zilikuwa zinadhihiri kwa yule mtu ambaye ameweza kuushuhudia ule muujiza. Ama yule ambaye anakuja kusimuliwa baada ya hapo, athari inakuwepo, lakini athari haiwezi ikawa ni kubwa kuliko ni yule ambaye anaushuhudia muujiza ule. Na kutokana na kuwa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni utume wa kudumu, hakuna mtume mwingine baada yake, basi ilitakikana na muujiza wake huo ni muujiza ambao unakwenda na hali halisi ya muda ambao ametumwa mtume huyu. Utume wake huo unaendana kabisa na kipindi kilichobakia, ambapo katika kipindi hicho Kutakuwa hakuna mtume mwingine yoyote ule, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Ndugu wapenzi watizamaji, kutokana na hivyo miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikawa ni miujiza ya kisayansi. Katika kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani kimesheheni miujiza mbalimbali ikiwemo miujiza ya kilugha, lakini tunajaribu kuangalia kuhusiana na swala zima la miujiza hii ya kisayansi, miujiza ambayo kwa kweli imekuwa ikishangaza sana. Vipi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ameishi kipindi cha miaka 1400 iliyopita, mtume ambaye ameishi katika kipindi ambacho elimu ilikuwa haijapiga hatua kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia leo hii, lakini hata hivyo anatueleza mambo ambayo wataalamu ndo wanazinduka leo hii, mataalamu ndo wanapata kuyatambua mambo haya leo hii. Ni nani ambaye alimfundisha haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu wapenzi watizamaji, haya kwa mara nyingine tuendelee kuona miujiza mbalimbali ambayo imekuja kutoka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa tumekuwa tukishuhudia juu ya kampeni mbalimbali ambapo kampeni hizi zimekuwa zikihimiza juu ya swala zima la kuhifadhi mazingira, tuweze kuyahifadhi mazingira haya ambayo tunaishi. Tumekuwa tukiona hivi sasa ongezeko kubwa la joto duniani, ambapo wito mbalimbali umekuwa ukitolewa ili kuweza kupunguza hali hii ya joto ambalo limekuwa likifanyeje likiendelea katika mazingira haya ambayo tunaishi, katika ardhi yetu hii ambayo tumekuwa tukiishi. Kampeni hizi zimeanza hivi karibuni, ni jambo ambalo lilikuwa halijulikani katika nyakati zilizopita. Lakini hata hivyo tukirejea upande wa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi tunaona ya kuwa mtume huyu alikuwa ni mwenye kusisitiza sana juu ya masuala mazima ya kuweza kuhifadhi mazingira yetu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zimepokelewa hadithi mbalimbali, pia vivyo zimekuja aya ambazo zimemshukia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatuhusu sisi juu ya masuala mazima ya kutilia umuhimu mazingira haya ambayo tunaishi ili yaendelee kuwa ni salama kwetu sie pamoja na kwa viumbe wengine. Ndugu wapenzi watazamaji, wataalamu ambao wamekuwa wakilingania juu ya masuala ya kuhifadhi mazingira, baada ya kufuatilia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamefikia hatua ya kueleza ya kuwa huyu tunaweza tukamwita ya kuwa ni kiongozi wa wanamazingira kutokana na vile ambavyo amewalingania watu kuhusiana na masuala haya ya uhifadhi wa mazingira, hali ya kuwa aliishi wakati ambao tofauti na nyakati zetu za hivi sasa, nyakati ambazo tumekuwa tukishuhudia viwanda mbalimbali, tumekuwa tukishuhudia shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekea kuyaharibu kabisa haya mazingira. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam licha ya kuishi katika wakati kama huo, lakini hata hivyo alikuwa akiwalingania watu kuhusiana na swala zima la kuhifadhi mazingira, ambapo katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunaona ya kuwa katika kuyafanya mazingira yetu kuwa ni mazuri, kuyafanya mazingira yetu kuwa ni salama kwa kuishi, basi akatuhimiza juu ya swala zima la usafi ili sisi wenyewe tuwe ni salama, lakini pia vile vile hata wale ambao wanatuzunguka waweze kuwa ni salama, tusiweze kuwadhuru kutokana na maradhi mbalimbali. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafikia hatua ya kueleza ya kuwa tahara inazingatiwa ya kuwa ni nusu ya imani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema kuwa at-tuhur shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Bila shaka hapa inadhihiri umuhimu mkubwa wa swala hili la nini, la usafi, mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema tahara ni nusu ya imani. Kwa hiyo masuala mengine ya kiimani yanayobakia inakuwa ni nusu yake.
Maana yake haitakikani mja akawa anasema kuwa yeye ni mu'min, yeye ni Muislamu, yeye anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anawaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu, yeye anamwamini Mwenyezi Mungu kabla ya kuamini hata hawa mitume, hali ya kuwa mja huyo atakuwa ni mchafu. Hapana. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatudhihirishia ni namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka mazingira yetu yawe katika hali nzuri. Alikuwa anatutaka sisi pia vile vile tuwe katika hali nzuri, tuwe katika afya nzuri, pia vile vile tusiwe ni waja wenye maradhi, maradhi ambayo tutaweza kuwasababishia na watu wengine. Ndugu wapenzi watazamaji, katika mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuhimiza swala zima la kuhifadhi kwa mazingira, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatuthibitishia na kutueleza ya kuwa swala zima la mtu kuondosha uchafu uliopo njiani, hali hii inazingatiwa ya kuwa ni sadaka. Wa imatatul adha an tariq wa mtumita al adha an tariqi sadaka. Na iwapo kama utaondosha uchafu uliopo barabarani, utaondosha adha yoyote ambayo ipo barabarani, ipo katika njia, ukaitoa ili wewe mwenyewe uweze kupita salama, lakini pia vile vile wewe umeona unaweza ukakwepa, lakini wengine wasione wakaja kudhurika. Basi iwapo kama utatoa uchafu huu, iwapo kama utaitoa adha hii kutoka katika hii njia, hali hii inazingatia kwako wewe kuwa ni nini? Kuwa ni sadaka. Unapata malipo kutokana na nini? Na kitendo hiki ambacho umekifanya. Ndugu wapenzi watazamaji, bila shaka hapa pia vile vile ni ishara nyingine ambayo tunapewa sisi katika kutambua juu ya swala zima la umuhimu mkubwa wa sisi katika kuyahifadhi mazingira yetu, umuhimu mkubwa wa sisi kuweza kuishi katika hali iliyokuwa nzuri kabisa pasina kudhurika sisi, lakini pia vile vile pasina ya kudhurika watu wengine. Hata hivyo, wengi wetu tumekuwa si wazingatiaji wakubwa. Kutokana na hivyo, matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, pia vile vile uchafuzi mbalimbali wa mazingira ambao umekuwa ukijitokeza ni kutokana na sisi kutofuata vizuri mafundisho haya, kutoyafanyia ipasavyo mafundisho haya ambayo yamekuja katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na hivyo Mtume Muhammad, kutokana na hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu akatueleza kuwa dhahara alfasadu fil bahri wal fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi, umedhihiri ufisadi katika nchi kavu pamoja na baharini kutokana na yale ambayo wameyatenda wanadamu. Ndugu wapenzi watazamaji, hebu twendeni mapumziko kwa muda mfupi, kisha baada hapo tutarejea na kuendelea kuona miujiza mbalimbali ya kisayansi ambayo imekuja katika Qur'ani pamoja na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.